Kwanza kimoja tu ninachoweza kuambia mashabiki, mashabiki wanapenda sana kuongea sana eti kocha ndo mbaya. Kwanza mpira walikuwa wanapiga kweli, pasi zinaenda mbele, ila kutokana na jinsi haikuwa bahati yao, si ndio? Lakini mwanzoni labda lilikuwa gundu kwa mchezaji, naweza kusema yani kiufupi ilikuwa gundi kwa mchezaji
Kwamba mkuwa na bahati.
Lakini kuna mchezaji mmoja Kibde ameingia kwa mara ya mwisho wana
Leo amewafurahisha wana Simba baada ya kuwakera kwa muda mrefu.
afadhali yani afadhali imekuwepo japo kuwa hatukuwafunga. Maana ilikuwa natakiwa Azamu twakande 2-0.
Lakini ndio imeshindikana na pointi ndio mmedondosha.
Ndo
Unahisi mbio za ubingwa zitakuwaje?
okay.
Ushakwama.
Hapana, nadhani baadaye itaendelea.
Shukrani sana. Bwana mnyama, shida ni nini? Mechi ya pili anashindwa kuondoka na alama tatu ndani ya dimba la Mkapa.
Mimi niseme kwamba kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kushindwa kuondoka na alama tatu katika uwanja huu tangu tulivyokuwa tumeanzia mpaka kufikia leo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tatizo moja leo tumekosa alama tatu kuondoka nazo, na sio taratibu ya Simba Sports Club. Ina maana Simba kufungwa ni kama ni bahati mbaya sasa na komba kudondoka juu. Lakini leo sisi tunasema kwamba tunashindwa kuendeleza ushindi wetu na kuchukua pointi. Kuna mambo ambayo yafuatayo. Kwanza, kocha mpaka kufikia leo juu anasema kocha ana CV kubwa sana. Lakini mimi kiukweli kwa timu CV aliyokuwa nayo na timu ya Simba jinsi aliyokuwa nayo, mimi nasema kuna vitu vili tofauti hapo vinatofautiana. Kwa sababu timu ya Simba, hata mimi sio kocha, ukinipa nipange kikosi cha Simba, mimi nikiingia uwanjani nachukua pointi tatu naondoka. Kwa sababu naweza nikasema tu bwana, kila mchezaji asimame katika nafasi yake akachukua pointi tatu tuondoke nyumbani. Mimi sina haja ya kupanga. Lakini kocha mpaka anafika anaumiza kichwa na kupanga, lakini hamna kitu. Mchezo wa leo John Alaferi Boko dakika za mwanzo kabisa alishapotea uwanjani. Na kama kocha alikuwa anaona na ana akili kubwa, alikuwa afanye mabadiliko tangu kipindi cha kwanza, lakini alishindwa mpaka anakuja dakika ya 70 anakuja kumtoa Boko. Tunakuja kufanya taratibu kuingia mchezaji mwingineo. Lakini kiukweli kocha amepotea katika soka la Tanzania.
Nini kifanyike sasa? Ndio pointi zimedondoka.
Pointi zimedondoka na tulisema kwamba tunawawia kutaka kuweza kuchukua nafasi ya ubingwa. Nafasi yetu sisi ya ubingwa tulikuwa tunamwombea Yanga afungwe mechi moja ama asare. Tukija sisi tukimkandamiza tarehe 19 mwezi wa 4, mchezo wote mbele anaweza akapotea na timu aina yoyote. Sisi tunaweza tukachukua ubingwa hata kama katika upande wa magoli inaweza tukawiana katika upande wa point. Lakini mpaka kufikia leo pointi mbili tumeziacha hapa, moja tumemwachia TFF, moja akachukua Azam, moja tumechukua sisi. Mimi naweza nikasema tu mchezo wa mbele mmoja tu tukipotea tu tayari Yanga tunamtangaza bingwa. Yaani hiyo tukubali kabisa.
Yanga bingwa. Utampigia makofi lakini mwezi wa 4.
Kumpigia makofi au ni mambo mengine au ni mambo kumpigia yeye makofi sisi Yanga. Hatuwezi kumpigia. Kuna harusi hapa? Kuna ndoa? Nani anaolewa? Jibu hakuna, hatuwezi kumpigia makofi ila kwa sababu moja lazima itaendelea mbele yake. Yanga alikuwa na uchu ya michuano kama hiyo iweza kuchukua kombe kama alivyochukua Simba mara 4 mfululizo. Yeye alijiitwa bingwa wa kihistoria kwa kuchukua makombe mara ngapi? Mara 3 mfululizo. Lakini najua duniani historia ni binadamu kwamba alikuwa sijui sokwe akatoka sokwe sijui akaja kuwa binadamu. Hiyo mimi ndio najua historia isiyovunjika.
Sasa unaiona timu yako ikienda kupata matokeo Vipers?
Vipers inachukua pointi 3 na urudishana nyumbani, na akija hapa mimi nampiga, siwezi kumwacha, siwezi kurudia tena makosa. Tayari. Asante sana nashukuru.